Tatu, takbir. Nyosheni mikono, takbir, takbir, takbir. Ndugu zangu, kwanza tutasoma dua. Dua hiyo fupi ambayo iliyosomwa na mja aliyepita mpaka malaika wakashindwa waandike thawabu kiasi gani. Angalau ondoka tu na hiyo dua fupi iliyosomwa na mja katika waja waliopita mpaka malaika wakashindwa waandike thawabu kiasi gani. Ni dua fupi, nitaisoma tuifuatishe inshallah. Jamani, ndugu zangu, acha nikuchekesheni. Wale kule kwenye mambo ya shetani kule, wakiambiwa na mwanamuziki hivi, piga kelele, sio kama mnaona yani asbaha al-insan khalilun lishaitan wa aduwwin li rabbih wa maulah. Amefikia mahala mwanadamu amekuwa ni kipenzi cha shetani, anaweza ambiwa apige kelele, tena wala si kushangilia, yani piga kelele, na watu wakapiga nini? Kelele. Sasa hapa ngoja nimtaje Mola wenu nione na nyinyi mnasemaje. Takbir, takbir. Haya, tusomeni pamoja. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhik wa azimi sultanik. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhik wa azimi sultanik. Usipate tabu kuipata hii bwana, wewe angalia tu katika Safwat Tafasir ya Sheikh Muhammad Ali Sabuni katika kufasiri Surat al-Fatiha ameiweka hiyo mwanzo kwamba inna abdan min ibadillah qala laka alhamdu kama yanbaghi lijalali wajhik wa azimi sultanik fa'addalat bil malakaini falam yadriya kayfa yaktubaniha وصعدا إلى السماء وقال يا رب إن عبدك قال مقالة لا ندري كيف نكتبها فقال الله وهو أعلم بما قاله عبده وما الذي قال عبدي فقال إن عبدك قال لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك فقال الله لهما اكتباها كما قال عبدي حتى يلقاني فأجزيه بها. رواه الترمذي. Ndugu zangu, Allahu Akbar. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, yani mja katika waja waliopita. Bwana Mtume amesema mja katika waja waliopita alisema katika kumshukuru Mola wake kwamba Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, lakal hamdu, shukurani ni zako, kama yambaghi lijalali wajhik, kama inavyolaikiana na utukufu wa dhati yako, wa adhimi sultanik, na ukubwa wa ufalme wako. Malaika lile neno likawa zito, tunaandika thawabu kiasi gani? Wapi mahala pagumu? Ni pale kama yambaghi lijalalillah wa adhimi sultanihi, mahala pazito sana. Mja huyo anasema anamshukuru Mwenyezi Mungu shukurani ambazo zinazolaikiana, zinazostahikiana na utukufu wa dhati ya Mungu. Jamaa, jalali wajhillah, utukufu wa dhati ya Mungu na ukubwa wa ufalme wake. Ni nani huyo anayejua mwisho wa utukufu wa Mwenyezi Mungu na ukubwa wa ufalme wake? Malaika wakapanda mbinguni wakasema, ya Rabbi inna abdaka qala maqala la nadri kaifa naktubuha, ewe Mwenyezi Mungu, mja wako amesema maneno Sisi hatujui tuandike thawabu kiasi gani. Faqala Allahu lahuma wa huwa a'lam, pana somo hapo. Wa huwa a'lam bima qalahu abda, Mungu akawauliza na huko akiwa anajua. Ana maana gani? Anajua alafu anawauliza, panafundisha nini? Yaani Mungu anawauliza malaika, kwani mja wangu amesema nini? Tunajifunza nini kwenye hili swali la Mungu kuwauliza malaika na ili hali akiwa anajua? Pale Mungu anathibitisha swali lake la kuwauliza ni thibitisho lake Mungu kwa lile neno alilolisema wakati Mwenyezi Mungu anataka kumleta mwanadamu hapa ardhini. Malaika walisema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu laka wa bihamdik wa nuqaddisu lak. Mungu aliwaambia inni a'lamu ma la ta'lamun. Mungu aliposema anataka kuleta hapa kwenye ardhi mwanadamu, malaika walimwambia atajalu fiha, Mwenyezi Mungu unataka kupeleka kwenye hii dunia watu watakayemwaga damu na kufanya uharibifu, na sisi tunakutakasa na kukutukuza. Mungu aliwaambia inni a'lam ma la ta'lamun. Mungu aliwaambia malaika, mimi najua msio yajua. Kwa hivyo ndiyo maana wakileta zile habari nzuri, ile Mungu kuwauliza kwamba kwani mja wangu kasema nini? Yaani anasema si mimi niliwaambieni najua msio yajua. Yaani mimi Allah nilijua kama na wenye kunishukuru watakuwepo. Nilikuwa na mimi tangu mwanzo, mimi najua na wenye kuniabudu watafanyaje? Watakuwepo. Mungu akawauliza malaika wale wawili, wama alladhi qala abdi, kwani mja wangu amesema nini? Wakakariri. Hebu tukariri pamoja. Rabbana, kwa sauti, Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhik wa adhimi sultanik. Hivyo ndivyo walivyosema malaika juu ya shukurani ya yule mja. Mwenyezi Mungu, mja wako anasema shukurani ni zako kama zinavyolaikiana na utukufu wa dhati yako na ukubwa wa ufalme wako. Mwenyezi Mungu akawaambia, iktubaha kama qala abdi, andikeni kwenye daftari la mema yake huyo mja wangu, kama qala abdi, inukuu shukurani yake kama alivyosema, hata yalqani, mpaka siku atakapokuja kukutana na mimi mwenyewe Allah, ndio najua nitamlipa nini kama malipo ya shukurani yake kwangu. Inshallah Mungu atujalie tuwe ni waja wenye shukurani. Ndugu zangu, tabia ya shukurani ni tabia anayoipenda sana Mwenyezi Mungu. Angalia Nabiullahi Yunus alipokuwa amemezwa katika lile tumbo la chewa, aliomba akasema, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Ndugu zangu, kuomba ni elimu. Kuomba ni nini? Elimu ya kuomba. Elimu ya kufanyaje? Ya kuomba. Huyu ni mja, lakini aliomba akasema, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Hadhihi ad-da'wa awwaluha at-tahlil wa wasitatuha at-tasbih wa akhiruha iqrarun min adh-dhanb. Tahlil, tasbih, istighfari kwenye dua moja. La ilaha illa anta, tahlil, subhanak, Tasbih, inni kuntu minadh-dhalimin, istighfar, tahlil, tasbih, istighfari. Na hiyo ndiyo tabia ya mja. Ndiyo maana tumekuja hapa kwa ajili ya kuzijenga nafsi zetu ili tuwe ni waja bora inshallah. Semeni inshallah. Tabia hiyo ya kushukuru, tabia hiyo ya kutukuza, tabia hiyo ya kutakasa, tabia hiyo ya kumwomba msamaha Allah ndiyo tabia ambayo ya mja aliye bora. Inshallah Mungu atujalie tuwe waja bora. Aliomba Yunus alayhi salam, la ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe. Unaona tahlil. Subhanak, utakasifu ni wako. Unaona tasbih, utakaso wa mola wake. Na mwisho inni kuntu minadh-dhalimin, istighfar. Mimi mola wangu hakika nimekuwa katika waja ambao waliojidhulumu nafsi zao. Hebu ndugu zangu tusomeni pamoja idha jaa nasrullahi wal fath. Tusomeni kwa pamoja kwa sauti. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa sauti. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sifa ya mja bora ndio iko hivyo. Mwenyezi Mungu alimwambia Saidina Muhammad kwamba ewe mtume wangu, pindi utakapokuja msaada wa Mwenyezi Mungu na ushindi, na utaona watu wakiingia kwenye hii dini makundi kwa makundi, ukiyaona hayo, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Tasbih, saa ya ushindi. Je, na sisi tuko hivyo? Saa ya kutafuta riziki unaomba sana Mungu. Je, ukipata unakwenda na fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru au unajisifu mwenyewe? Pana mchezo sisi, yani tuna hela, mipango na minini. Mungu anamwambia mtume wake, pindi utakapoona ushindi na msaada na watu wanaingia kwenye hii dini makundi kwa makundi. Ibn Abbas hii sura ameita huwa ajalu Rasulullah a'lamahu iyyah. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma ameita hii sura ni mauti ya mtume. Mungu amemjulisha kwamba mtume wangu, pindi utakapoona ushindi, pindi utakapoona msaada, pindi utakapoona watu wanaingia kwenye dini makundi makundi, jiandae kuondoka duniani. Lakini ili makutano yangu mimi na wewe yawe ya viwango, yani liyutiba liqa, liyakuna liqa'u al-'abdu bi rabbih liqa'u at-tasbih, liqa'u at-tahmid, liqa'u al-istighfar. Na ndivyo mja bora anavyokuwa. Yani ukiyaona hayo, ewe mtume wangu, umeshakuja msaada, umeshakuja ushindi, watu wanaingia kwenye dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi, tambua wakati wako umekwisha. Lakini ili makutano yangu mimi na wewe yawe ya viwango, inatakiwa yawe hivi. Hebu tusemeni fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu. Unaviona hivyo vitu vya mja bora anapokutana na Rabbu wake. Yaani Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake hivyo kwamba ukishayaona hayo tambua wakati wako umekwisha, lakini saa ya kukutana na mimi Rabbu wako Unatakiwa ili makutano yawe ya viwango baina al-abdi wa rabbih, baina ya mja na Mola wake, lazima yale makutano, yani saa ya mauti, yawe ni makutano ya tasbih, tahmid, istighfar, yawe ni makutano ya utakaso, yawe ni makutano ya shukurani, yawe ni makutano ya kuomba msamaha. Mungu atujalie katika hao. Kwa nini tumekutana hapa? Tumekutana hapa ndugu zangu, kuna shabaha nyingi, lakini miongoni mwa shabaha kubwa ni zile tatu kama wanavyosema wanawachuoni. Shuri'at al-ibadat min ajli tazkiyatu an-nafs wa tauhid as-saf wa tauhid al-kalima. Ibada mbalimbali zimewekwa na Mwenyezi Mungu kwanza kuzitakasa nyoyo. Kwanza ni na hapa penye nyoyo hapa, alqalb mahali nadhri llah, moyo mahala anapoangalia Mungu. Acha niulize neno moja. Nani hapa kati ya nyote mliokuja hapa yeye ni hasidi? Nani hapa ni hasidi hapa? Si kila mmoja anadhani yeye hana husuda? Naam. Naam. Swali langu, je, mmepima? Swali langu, mmepima? Mtaniuliza, Amir Lulu, iko wapi hospitali? Leo mimi nitakupa majibu. Hebu tusomeni qul a'udhu birabbil falaq pamoja. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allah. Kwa nini nimekwenda kule nimetoka huko? Huko Bwana Mtume kwenye Surat An-Nasri ameambiwa kwamba saa ya kuondoka duniani ni fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Ukiwa unaondoka duniani, takasa, mtakase Mola wako, muhimidi Mola wako, muombe msamaha nani? Mola wako, ili makutano baina yako na Rabu wako yawe ya viwango. Mungu atupe makutano mema. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, kuna watu wanaondoka duniani kwa viwango. Kuna watu wanaondoka duniani kwa naam. Salafna, katika salafna salihin, Ibn al-Mubarak saa ya mauti yake walimuona anatabasamu na anasoma ile aya limithli hadha falyamal al'amilun. Anatabasamu saa ya mauti bwana, na anasoma limithli hadha falyamal al'amilun, kwa ajili ya mambo kama haya watende wenye kutenda. Kiongozi wetu muasisi wa jumuiya ya Fi Sabilillahi Tabligh Markaz Gongo la Mboto, alikuwa anaitwa Mzee Abubakar Darwish, alikuwa na neno linasema hivi: hiyo ni siri iliyofichwa ndani ya siri, hata baada ya kudhihirika hubakia siri. Hiyo ni siri iliyofichwa ndani ya siri, baada ya kudhihirika hubakia siri. Imedhihirika halafu itakuwaje siri? Yaani mtu si anakufa kawaida, mtu akifa huwa anacheka au analia? Ndugu zangu, mtu saa ya kufa, saa ya mauti huwa analia au anacheka kikawaida? Sasa huyu anacheka, anacheka.
Badala ya kulia anacheka. Ni kitu tumekiona hichi. Alafu baada ya kucheka anasoma aya, limithli hadha falyamalil amilun, kwa ajili ya mambo kama haya. Hayo aliona nini? Pamoja na kucheka, kucheka tumekuona, kusoma tumekuona, aliona nini tuliona? Baada ya kudhihirika imebakia kuwa ni nini? Ni siri. Waja wema wanaonyeshwa pepo zao. Mungu atujalie katika hao. Huyo ni Ibn al-Mubarak anasoma aya kwa ajili ya mambo kama haya, watende wenye kutenda. Watu wanaonyeshwa pepo zao, ndugu zangu, kabla ya mauti yao. Mungu atupe hiyo daraja. Si tu Sayyidatina Nafisa, saa ya kifo chake alikuwa amefunga saumu. Mnasikia mama zangu jinsi ambavyo wanawake wenzenu watukufu walivyoondoka, nanyi Mwenyezi Mungu saa kuondoka akupeni marejeo mema. Sayyidatina Nafisa siku ile ya mara, yani siku ile ya mauti yake alikuwa amefunga. Wanamwambia mama, fungua. Akawaambia, mimi tangu miaka namuomba Allah anitoe roho yangu nikiwa kwenye saumu, afa uftiru alana? Kwanza hebu fikiri wazo tu, hata kupata wazo tu kwamba Mungu nakuomba mimi nikifa niwe nimefunga, au Mola wangu siku ya mimi kutoka duniani Mwenyezi Mungu niitoe roho yangu nikiwa nimekusujudia. Acha kupata hata wazo tu limewahi kupita. Siwezi kufungua, nileteeni Qur'an. Wakamletea Qur'an, yule mama akawa anasoma Qur'an. Kuna kauli mbili. Kuna kauli moja inasema alipofika kwenye ile aya inayosema lahum daru salamu inda rabbihim, na wengine wanasema ni ile lahum ma yashauna inda rabbihim. Saa hiyo ndio anafariki. Hebu angalia, yani amefunga, anasoma Qur'ani, mama wa watu, aya ndiya pepo, halafu ndio anaondoka duniani. Unataka Allah akuridhie, je, wewe umemridhia? Lazima zipatikane sifa hizo mbili ndio ipatikane nini? Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardhiya. Jamani, mimi napenda raha hivi, nikiwa nasoma tunasoma wote, sawa mabwana? Haya, tusomeni. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mungu atujalie katika hapo. Ewe nafsi iliyotulia, irji'i ila rabbik, rejea kwa Mola wako. Zisikie hizo sifa mbili, radhiyatan mardhiya. Wewe ukiwa umemridhia Allah na yeye akiwa amekuridhia, unazisikia hizo radhi mbili, ni radhiyatan radhiyatan. Haya, wewe ukiwa umemridhia Mola wako na yeye akiwa amekuridhia. Sasa wewe umekazana kuomba Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe radhi zako, naye Mungu anakuuliza katika msimamo wako huo wa husuda, nikuridhie wewe umeniridhia? Wewe hujamridhia Rabu wako, ila wewe unataka Rabu wako akuridhie. Haiendi hivyo. Ndiyo maana ile qul a'udhu, qul a'udhu birabbil falaqi min sharri ma khalaqa Wa min sharri ghasiqin idha waqaba wa min sharri naffathati fil uqad. Kisha a'udhu, yani a'udhu kabisa. Huyu hasidin idha hasada ana a'udhu. Je, watu wakitaka kusoma Qur'ani kabla hawajaanza huwa wanasemaje? Kwa shetani kuna a'udhu na kwa hasidi kuna nini? Kuna a'udhu. Kafa bil hasadi qubhan anna Allah amarana an nasta'idha min alhasid kama amarana an nasta'idha min ash-shaytan. Mungu atutenge mbali sana na hili gonjwa la husda. Qul, sema a'udhu, najilinda, Mungu nilinde. Tukiacha hayo mashari shari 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 ghasiqin idha waqaba, shari nafadhati fil uqadi, tunakuja kwenye hii ya tano, shari hasidin, shari hasidin, hasidin idha, hasidin idha, yani shari hasidin idha adhharahu wa amila bimuqtadahu. Ngoja leo niwaambieni neno. Mahasidi wako design nyingi. Yuko hasidi mwingine mdogo mdogo na kuna hasidi sugu. Semeni hasidi sugu. Hasidi sugu. Nilikuwa kule Kagera Bukoba, ambako anatoka shehe wangu, shehe mzee mkubwa wetu. Uwe sugu kule wanaita runkungu. Yaani hasidi sugu. Ndio maana huyu ana a'udhu hasidin idha hasad. Lakini kwanza husuda yenyewe ni nini? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameieleza kwamba innal hasada hiya albughdhata walkarahiyata lima yarahu min husni hali almahsud. Husuda ni chuki na kero anayoihisi mtu moyoni mwake kulingana na mafanikio au hali nzuri ya yule anayemhusudu. Narudia, husuda ni chuki na kero anayoihisi mtu moyoni mwake kulingana na uzuri wa yale mambo anayemhusu ya yule ambaye anayehusudiwa. Eti mnasema hasidi hana sababu? Hasidi hana sababu. Hasidi ana sababu, na sababu yake ni chuki. Ndio maana Bwana Mtume aliipanga ile hadithi ile, Bwana Sheikh Amir Ali Khamis, ile hadithi imepangwa hivi: la tabaghadhu wala tahasadu wala taqata'u. Unaona ilivyopangwa? Yani bughdha, hasad, qat'i. Kila kitu kina baba. Baba ya husuda ni chuki. Kwa hiyo ukitaka wewe kujijua kama uko salama, usipate tabu. Angalia tu kwamba hal anta sadiqun min asdiqai najah am anta aduwi min a'dai najah. Fupi tu. Ukitaka kujijua kama uko salama, swali ni moja tu. Je, wewe ni rafiki wa mafanikio au ni adui wa mafanikio? Mahala popote unapomuona mwenzako kafanikiwa katika lolote, moyo wako unafurahi, moyo wako unakunjuka. Hiyo ndiyo hospitali ya kupima kama uko salama au una matatizo. Tumeelewana?
Inatosha husda kuwa ni jambo baya. Wanawachuoni wanasema kafa bilhasad qubhan anna Allah amarana an nasta'idha min alhasid kama amarana an nasta'idha min ash-shaytan. Kwa hiyo hasidi na shetani ni draw. Hasidi na shetani sare. Inatosha husda kuwa ni kitu kibaya kwamba Mwenyezi Mungu ametuamuru tuombe ulinzi kwake yeye Allah dhidi ya hasidi kama alivyotuamrisha tuombe ulinzi dhidi ya shetani. Wewe uone ni kitu hatari sana. Watu wakitaka kusoma Qur'ani, Mungu anasema idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi mina. Kuna hekima gani? Watu wanataka kusoma Qur'ani, Mungu anawaambia ombeni ulinzi dhidi ya shetani. Kwa kuwa Qur'ani ni neema, haki ya Mungu kile kitabu. Na ujenzi wa chuo kama hiki, huduma yoyote ambayo inalenga kukihudumia kitabu cha Mwenyezi Mungu, laisa amalun ahsan wa afdal wa ashraf lilmuslimi min khidmatin ma kana fi kitabillahi ta'ala wa ulumihi wa da'watihi. Hakuna amali iliyo bora inayoshinda huduma ambayo itakuwa imelenga kuboresha kitabu cha Mwenyezi Mungu na elimu yake. Haki ya Mungu. Ndiyo maana Mungu akasema mkitaka kusoma yaani Qur'ani semeni a'udhu billahi mina. Kwa nini? Kwa sababu kusoma Qur'ani ni neema. Shetani hapendi wewe uipate hiyo neema, kama ambavyo hasidi hapendi wewe upate nini? Neema. Kwa hivyo hasidi na shetani sare. Min shari hasidin, min shari hasidin. Akia, kuna hasidi mwingine kaka, yeye anaumia kidogo kidogo tu moyoni, yaani mafanikio yako yanamtesa. Leo ngoja nikupeni elimu. Ukitaka kujua una neema gani, angalia mahasidi wako wanakubeza kwenye kitu gani. Narudia, ukitaka kutambua neema, ewe mama yangu na wewe baba yangu ulio nayo, angalia mahasidi wako wanabeza nini. Maana tatizo la husda, kwa sababu husda inakuwa kwenye moyo, na moyo ndio raisul a'dha, moyo ndio kiongozi wa kiwiliwili chote. Idha saluhat saluha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Moyo ukishaingia husda, tabu yake huwa unaathiri mpaka mfumo wa mawazo, mpaka mfumo wa kusikia, mpaka mfumo wa kuona. Nitakupa mifano michache kutoka kwenye kitabu Allah juu ya hili neno. Utasikia wanasema hivi, na huyu kijana naye tangu aliponunua hicho kipikipiki, yani bonge la pikipiki, mchizi wangu, bonge la pikipiki wanaita kipikipiki. Utamwona amekaa kwenye kipikipiki kajitunisha. Wazee wangu, sijatunisha, ni upepo tu umejaa kwenye jaketi. Tangu alipojenga hicho kijumba, yani palace bungalow, mahasidi wako wanaita kijumba. Hiyo nayo ni nyumba, nayo katika nyumba hata kobe ana nyumba. Jua la kumbe nyumba yangu inawauma. Na tangu Ameolewa basi anatamba, huyo naye mume katika waume. Jama wangu nampenda mwenyewe, huyu ni wa vigezo vyangu. Ye mwenyewe alijua kitu anachompendea huyo mume. Mwingine anasema hivyo hata mume mwenyewe hana. Ndugu zangu, huyu hasidi ni idha hasada. Leo ngoja niwaambieni, hasidi sugu utamjuaje? Yeye hukipiga vita kila kinachohusiana na wewe. Anaweza kuwapiga marungu hata paka wako, paka ukajua, jamani, ndugu zangu, kama mnanichukia mimi na huyu paka kawakosea nini? Anaweza kuwawekea sumu hata kuku wako. Okay, sawa, hunipendi mimi Amir Lulu, na hawa nao kuku wamekuudhi nini? Kwa nini ni wake? Si ni kama vile shetani tumesema yeye alimhusudu baba Adam lama raa anna Allah akramahu bi anwa'in min an-ni'am. Ibilisi alichukia pale alipoona Allah amemkirimu baba Adam, baba yetu Adam, aina aina kwa za neema. Haki ya Mungu anaona. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu wa 'allama ya Adam uskun anta. Hiyo ndo husda. Kwa nini kila kitu Adam, Adam, Adam? Isjudu li Adam wa 'allama Adam ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Kwa nini hiyo? Kwa nini hiyo? Kwa nini? Ibilisi anasema kwa nini kila kitu Adam, Adam? Kusujudiwa na malaika kapewa Adam, kusoma kuelimishwa majina ya vitu kapewa Adam, kuambiwa yeye na mkewe waingie peponi Adam. Kwa nini? Hiyo ndio husda. Na ukitaka kujua min shari hasidin, haya huyu shetani kama yule baba Adam alipewa hivyo, haya na sisi tulimkosea nini? Ibilisi alioneemeshwa baba Adam, sisi leo mbona unazidi kutupiga vita? Kwa kuwa nyinyi ni wana wa nani? Wa Adam. Hasidi sugu ndio huwa anakuwa hivyo, huwa anakuwa hana hata ule uwezo wa tamaluk. Maana kuna hasidi mwingine mdogo mdogo, wewe ukipata matatizo anaweza kujifanya kama anakupa pole vile, kumbe ndo anashangilia hiyo. Yaani matatizo yako ye ni panado, angalau yamempa nini ahueni. Anakuja anasema, brother, oh, pole sana kaka, nasikia gari yetu imepinduka, pole. Akitoka anasema na bado. Min sharri hasidin. Na ukitaka kujua athari ya husda, leo nitakupeni mambo kama matatu tu, ujue hili jambo ni jambo baya sana. Hebu angalia pale alipoota Yusuf ile ndoto ya jua na mwezi na nyota 11 zinamsujudia, akamwambia baba yake, baba yangu, mimi nimeota jua na mwezi na nyota 11 zinanisujudia. Fastadraka Yaqub biilmihi wa basiratihi anna waraa hadhihi ar-ru'ya sha'nan libnihi al-karim Yusuf, wa anna hadhihi ar-ru'ya ru'ya ilham wa laysat adghath ahlam. Alitambua Yakubu kwa elimu aliyopewa na Allah kwamba ndoto ya kijana wake mpendwa ni ndoto ya ufunuo. Maana vitu vyote ndugu zangu alivyovitaja hakuna kitu kidogo. Ndugu zangu, jua ni dogo. Ndugu zangu, jua ni dogo, mwezi ni mdogo, Nyota 11 ni ndogo, na ukiangalia katika mashafu satara anna Yusufa istamala kalima tustamal liluqala, raaituhum li sajidin. Istamala kalima tustamalu liluqala. Baba, nimeota jua na mwezi na nyota 11 zinanisujudia. Alitambua Yakubu kwa elimu yake na uzoefu wake kwamba hii si ndoto ya kawaida, kijana mdogo kuota mambo makubwa kama haya. Napenda leo kuwaambieni neno tunalokosea sana sisi Waislamu. Unajua Nabiullah Yaqub lughat ya Allah ya Allah ya Allah ya Latif ya Latif ya Latif ya Hayyu ya Hayyu ya Hayyu ya Rabbi jud bil maqasid ya khaira majid wa kullu aduwin wa hasidin takfihi ya Allah wa salli salatan kamila wa sallim salaman tama ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husn al-khawatim wa yustasal al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim fi kulli lam'atin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.